Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kibongobongo wachezaji wengi wanaamini sana kuichezea klabu ya Simba pamoja na Yanga. Though sasa hivi Azam na wenyewe imeanza kuja, ila walio wengi wanawish ama wanatamani sana kuzichezea klabu hizo ambazo zinatajwa kati ya klabu kubwa sana hapa nchini. Sasa alichokifanya mtu mzima Alikiba, unajua ni kipi? Baki na mimi kupitia Danny Dee TV ili niweze kukufahamisha na kukujuza what's going on. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzipata hapa Home of Entertainment, huwezi kuzinyaka sehemu nyingine yoyote. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Heshima kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia Danny Dee TV, na kama bado jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Yes, kibongobongo kisema utaje kati ya timu ambazo zina mashabiki wengi sana, lazima utaisikia Simba pamoja na Yanga. Though sasa hivi Azam pia imeanza kutajwa, lakini pia timu nyingine ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye mpira ama kwenye soka hapa nyumbani, timu kama Singida United pia ambayo imedominate inafanya vizuri. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya timu ambazo zipo hapa nyumbani na zinashiriki ligi kuu hapa bara. Sasa kila mtu ambako anakuwa anacheza kati ya timu hizi, ama pengine kwa mfano mchezaji ambaye anachezea timu ya chini sana, walio wengi ndoto zao ni kubwa, ni kuweza kufikia kwanza Simba ama Yanga, kuweza kuzichezea klabu hizo ambazo ndo zinaaminika ni timu kubwa sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini wapo ambao wana ndoto nyingine kubwa zaidi ya hizo, kwa maana hawaishii tu kwenye Simba na Yanga. Tunaona kama watu kama kina Mbwana Ali Samatta, kama kina Thomas Ulimwengu wameweza kuvuka boda na wanakipiga ugaibuni, na sasa hivi wamekuwa ni watu maarufu sana na wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye upande wa soka. Kwa hiyo kila mtu ana ndoto zake. Sasa siku zote unaambiwa hivi, some dreams stay dreams, some dreams come true, kwamba kuna baadhi ya ndoto zinabakiaga kuwa ndoto na ndoto nyingine zinakuwa kweli. Sasa kwa wale ambao wana wish ama huwa wanatamani kuchezea klabu hizi kubwa, mara nyingi tunaona wanaishia hapa hapa, hawasogei, kwa maana ya kwamba hawawezi kumove kwenda sehemu nyingine ama kuvuka boda zaidi ya hapo. Mfano mzuri mtu kama Mrisho Ngassa ambaye amezichezea ama amewahi kuzichezea klabu hizi na sasa hivi amerejea tena katika klabu ya Yanga, though aliwahi kwenda Afrika ya Kusini kufanya majaribio akacheza cheza pale, baadaye amerudi, yuko sasa hivi katika moja kati ya klabu ambayo ni kubwa hapa nchini. Kwa hiyo baadhi yao ndoto zao zimekuwa zikiishia hapa hapa nyumbani na wameshindwa kabisa kupenya kwenda nje ama kusogea zaidi ya hapa. Sasa Alikiba ni moja kati ya wanamuziki, lakini pia ni moja kati ya mchezaji mpira ambaye kwa sasa hivi anatajwa pia ni moja kati ya tegemeo katika kikosi cha Coastal Union, moja kati ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu hapa bara, inatokea mkoani Tanga pale. Alikiba ni moja kati ya wachezaji ambao wanaichezea timu hiyo. Lakini mbali na Alikiba kuwa mchezaji wa Coastal Union, pia amesimama kama mdhamini, kwa maana ya kwamba anaisaidia timu ya Coastal Union na baadhi ya vitu ambavyo vinatoka kwa mtu mzima Alikiba. Mofaya alivyotoka aliweza kupeleka nguvu zake kwenda kwa Coastal Union. Kwa hiyo Alikiba kuna kitu kidogo ama kuna vitu ambavyo ameviweka katika klabu ya Coastal Union, mbali na kuviweka bado ameendelea kuichezea klabu hiyo. Lakini je, swali ni kwamba Alikiba hajawahi kuishi ama hatamani kuzichezea klabu hizi ambazo ni kubwa zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania, ama klabu hizi hazijawahi kuvutiwa na mchezaji huyu na kuweza kutaka kumsajili ama kuchukua saini yake, kwa sababu anatajwa pia na moja kati ya wachezaji ambao wana kiwango cha hali ya juu. Nimeanza kumsikia toka kitambo akisifiwa kutoka kwenye timu ya Bongo Flava ambayo Alikiba alikuwa anaichezea kipindi hicho, mpaka sasa hivi anaichezea Coastal Union. Nafikiri kama timu hizi zinaweza zikamuona na kama zitaridhishwa na kiwango cha mtu mzima Alikiba, pengine pia na yeye tukamshuhudia kwenye vilabu hivi vikubwa. Yaani kwa nyumbani usipochezea klabu hizi unaonekana wewe hujacheza soka kabisa, kwa maana ya kwamba hukuwahi kucheza mpira kabisa. Lakini ukipitia kwenye klabu hizi unaweza kuhesabiwa kama ni moja kati ya watu ambao walishawahi kujihusisha na mpira. Kwa hiyo nafikiri huenda Siku za hivi karibuni dirisha la usajili litakapofunguliwa, huenda mtu mzima Alikiba akasajiliwa na moja kati ya klabu kubwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na tukamshuhudia akiendelea kusakata kabumbu, lakini pia akiendelea kushika maiki kama kawaida. Kazi ni kazi, kibaya kuiba. Kwa hivyo vyote kwa pamoja vinapigwa, cha msingi ni mfuko usome, kwa maana ya kwamba uweze kuingiza noti ama mkwanja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Alikiba namuona mbali, lakini pia kiwango ambacho amekuwa akikionyesha, though hajacheza mechi nyingi sana toka alipojiunga na klabu ya Coastal Union. Mwanzo ilionekana kama ni utani baada ya yeye kujoin katika klabu ile, lakini kumbe ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa ni very serious. Kwa hiyo lakini kwa mechi chache ambazo ameweza kucheza, ameweza kuisaidia klabu yake ya Coastal Union. Niamini mimi, siku moja tutamshuhudia Alikiba kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ama kwenye jezi ya manjano kutokea pande za Jangwani kwenye klabu ya Young Dar es Salaam. Kwa hiyo vyote vinawezekana kwenye hii dunia ama kwenye hili jua. Cha kusubiri ni hicho, tuone kama itakuja kutokea ama vipi. Baki na sisi kwa taarifa mbalimbali kila wakati na kila siku. Jiunge na sisi kwa kusubscribe kupitia Danny Dee TV, na baada ya hapo tutakuwa tumejihakikishia mazingira ya kuweza kupata taarifa zote na kuweza kuzinyaka kila siku. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter na ukanifollow. Jina moja tunatumia ni Real Boy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo. Alafu Mungu akupi kama hataki.